Tumekuja hapa tutagawa miche ya parachichi. Kama wilaya tumeanza mkakati wa kugawa parachichi kwenye vikundi, taasisi na kwenye vikundi mbalimbali. Kwa nini tunafanya hivyo? Matamba oye! Miaka imebadilika. Miaka imefanya nini? Wilaya ya Makete kwa sasa ndiyo wilaya inayoongoza kwa kilimo cha parachichi. Tunaongoza kwa kilimo cha nini? Cha parachichi. Sasa kama tunaongoza kwa kilimo cha parachichi na kwa duniani tunafahamika mkoa wa Njombe ndio tuwazalishaji wakubwa wa zao nini? La parachichi. Hii inaitwa dhahabu ya kijani. Dhahabu ya nini? Ya kijani. Wakati wenzetu wa Geita wanachimba dhahabu kwenye migodi, sisi dhahabu yetu ipo kwenye nini? Kwenye parachichi. Matamba oye! Makete safi. Kama mbunge ninashiriki zoezi hili, najisikia amani na faraja kubwa, kwa sababu hata mimi nimesimama bungeni nimezungumzia swala la parachichi. Hoja yangu ilikuwa ni hii. Nimemwambia waziri wa kilimo kwamba nchi hii tumeshuhudia wakigawa miche ya korosho bure, wakigawa miche ya michikichi bure, wakigawa mbegu za pamba bure. Sasa ni wakati wa kugawa miche ya parachichi bure. Ona, kutugawia bure ni gharama. Tuko tayari, mkituuzia 500 au 1000 tuko tayari kununua. Na tungependelea watupe miche ya hasi kwa sababu ndiyo miche ambayo inapendwa zaidi kwenye soko la nini? La dunia. Matamba oye! Matamba safi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, mimi kama mbunge wenu sitaweza kugawa 10,000 10,000 kwa kila mtu, lakini lazima nitafute maarifa ya kumkwamua mwananchi kiuchumi. Hii miche ya parachichi ukipanda leo, una miaka 3 hadi 4 unaanza kuvuna. Hii ni fedha, huu ni utajiri, kuliko kipanda mti ambao ukausubiria miaka 15. Ni bora ukapanda nini? Miche ya nini? Ya parachichi. Tunalima viazi sawa, hatukatai, lakini tuhakikishe tuna shamba la nini? La parachichi. Nitakuja na kampeni inaitwa nyumba moja miche 50. Nyumba moja miche mingapi? 50. Na hii watendaji wangu na waheshimiwa madiwani tutajipanga. Nyumba moja miche 50. Utake usitake, lazima uwe na miche mingapi? 50 kuendelea juu. Baada ya miaka 5 utakuja kutushukuru kwamba sasa ninakula fedha. Chukua wastani hapa, wanakwambia mti mmoja una uwezo wa kukupa kilo 100, si ndio? Na kilo moja ya hasi, miche ya hasi, hii miti ya parachichi ya hasi. Kwa hiyo tunaenda na hiyo kampeni. Hata sasa kwenye vikundi ambavyo tunagawa hii miche, tunatamani hata ile fedha ambayo inatakiwa itoke halmashauri ya 10%, sasa tuanze kuambia vijana tunataka mtuonyeshe shamba, tuwagawie fedha mkanunue nini miche, mpande muwe na shamba. Baada ya miaka 3 hamtagombana tena. Tulichojifunza, fedha za 10% tukimpa mtu milioni 5 anapiga mfukoni, mara anaenda kunywa baa, mara anaenda kufanyia nini, hazileti tija. Mwisho wa siku anashindwa kulipa nini madeni. Tunakupa milioni 5, tuonyeshe shamba. Ukituonyesha shamba ukanunue miche ufanye nini, upande. Sisi maafisa kilimo wako tayari kuanza kukufuatilia na kuhakikisha kwamba hiyo miche inakuwa vizuri. Matamba wewe. Matamba safi. Kwa hiyo niwaombe, sitapenda kualia muda wenu. Hii ndio kauli mbiu ya sasa Makete. Sisi dhahabu yetu ni nini? Ni parachichi. Dhahabu ya Makete ni nini? Dhahabu ya Njombe ni nini? Dhahabu ya Tanzania kwa sasa ni nini? Makete oye! Wanaunga mkono wapunge mikono juu. Wanaunga mkono zao la parachichi wapunge mikono juu. Matamba safi. Nini? Message. Tunatuma message kwa nini? Nilichojifunza mimi kama mbunge wenu, mimi ninazunguka sana. Mimi niko kila kijiji, kila muda, kila dakika. Hivi sasa naenda Mfumbi, kuna vijiji 7 naenda huko kwenye shughuli za mikutano na kuleta mrejesho wa maendeleo. Nilichojifunza, kuna ndugu zetu wana Makete wanaoishi nje ya Makete. Wanakuja wananunua maeneo, wanapanda miti ambao wanaondoka. Sasa sisi hizi tunataka tuambie wakate miti ambao tupande miti ya nini? Ya parachichi. Kwa sababu miti ambao, ndugu zangu, mtu kigombana naye anajua sehemu ya kukuumiza, anaenda kuchoma moto.
Akichoma moto kule huku nafika huku naona unaanza kuugua, tunaenda kupeleka hospitali pressure. Panda miche ya nini? Ya parachichi. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wana Makete walioko nje, walioko ndani, hapa ndani ya wilaya na kwenye taasisi zote za shule, wakuu wangu wa shule, tunagawa leo miche ya parachichi na vikundi. Hakikisheni mnasimamia. Mnasimamia vizuri. Baada ya miaka 3 nitakapokuwa narudi kugombea tena ubunge, mseme mbunge, ploti yetu hii hapa, miche sasa tunavuna nini? Fedha. Hii itatusaidia hata kupunguza kulia njaa njaa, kwa sababu tunakitega uchumi kiko ndani ya mashamba yetu. Matamba oye! Matamba safi. Pesa nyingi kwa sababu ya nini? Parachichi. Hii parachichi inatoka moja kwa moja Njombe inaenda Ulaya sokoni. Haiishi Dar es Salaam. Inaendea moja wapi? Ulaya. Na saizi mimi kama mbunge wenu nina makampuni mengi hapa na nitafuta kwamba mheshimiwa mbunge, tunaomba utuambie parachichi tunapataje. Sasa mimi uzalishaji bado uko wapi? Chini. Lazima tuuinue. Mimi ndugu zangu, sina namna nyingine ya kumsaidia mwananchi ni kuhakikisha kwamba anapata miche nini ya parachichi, anapanda nyumbani kwake. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Mata mtu anaenda kukupa 500,000 kila mwaka. Tunakushukuru. Haya, mama karibu. Kikundi gani? Ndapo. Watu wa Ndapo Kinyika. Mama, hii 500,000 nakukabidhi. Kwa mwaka itakuwa kwa shilingi ngapi? 500,000. Huu ni mche wa parachichi, kwa utunzeni. Haya. Hiki ni kikundi gani? Karibu mzee.
Kikundi cha
Tena mzee unaonekana ni mkulima kabisa wewe.
Muungano kutoka kijiji cha Matamba.
Kutoka kijiji cha Matamba. Mzee, hii ni fedha. Naamini huu mti utakuwa. Hongereni sana. Kweli tumeanza kampeni ya parachichi kwenye familia, kwenye taasisi, kwenye vikundi. Kwa nini tumeanzisha parachichi? Kwa sababu kwanza katika research zetu hili ndio zao la sasa ambalo liko kwenye uhitaji mkubwa duniani, kwenye soko la dunia. Na sisi katika ardhi ya Makete ni ardhi ambayo imebarikiwa kwa kisheria, zao linakubali. Linakubali parachichi wilaya ya Makete, na parachichi ambazo zinakubali ni za kiwango cha hali ya juu. Kwa sisi kama viongozi tumeona fursa tulionayo kuwainua wananchi wetu wa Makete kiuchumi ni kuhakikisha kwamba tunawasupport wanaweza kuzalisha zao la parachichi na wanaweza kuwekeza kwenye zao la parachichi. Kwa hiyo tumeanzisha hii, tumenunua miche karibia 5,000, tumeigawa bure kwa wananchi na tunaendelea kufanya hivyo kwenye sekta nyingine inavyokuja, kwa maana tumetenga bajeti nyingine kwa ajili ya kugawa miche ya parachichi. Lakini mimi kama mbunge ndani ya bunge nimeshaiomba serikali ituandalie vitalu vya miche ya parachichi ambayo aidha itagawiwa bure kwa wananchi au itauzwa kwa bei nafuu wananchi, ili iwe affordable kwa wananchi wetu, kwa sababu tunatarajia serikali itakapokuwa imetupa hiyo vitalu, tunaanzisha kampeni nyumba moja miche 50 ya parachichi, nyumba moja miche 50 ya parachichi. Kwa nini tunafanya